Mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta jijini Mwanza, Mrimi Juma, rasmi ameuaga ukapera baada ya kufunga pingu za maisha na Bi Sharifa Ramadhani, ambapo tukio hili kubwa linalotoa mwelekeo mwema kwa vijana wengi limefanyika Ijumaa Novemba 25 mwaka huu 2022. Hata hivyo, kabla ya ndoa kulikuwa na tukio la kupakwa hina na kuagwa rasmi kwa Bi Sharifa katika hafla ambayo ilifanyika nyumbani kwao Pasiasi jijini Mwanza.
Tukio hili langu la leo linanihusu mimi pamoja na mwenzangu ambaye anaitwa Mlimi Juma au Juma Mlimi, ambaye ni mwenyekiti wa makondakta wa daladala mkoa wa Mwanza. Ni mtu ambaye nimeridhia naye, nimeridhia kufunga naye ndoa, kuishi naye katika hali zote, katika shida na raha. Pia ni kwa sababu nampenda. Tulikutana katika mazingira ya kazi. Hivyo hapo ndo tulipoanzia mwanzo wetu mpaka hapa tulipofikia. Ningependa kumwambia mume wangu mtarajiwa, ninampenda sana. Ni muhimu zaidi katika maisha yangu kwa sababu ni zaidi ya kila kitu kwangu.
Hatimaye siku ya harusi ikawadia na ndoa ikafungwa.
Familia ya Bwana Mlimi sasa umeunga udugu na familia ya Sharifa. Sasa kwa sababu umeunga udugu, lazima la familia ya Mlimi na familia ya Sharifa yakitokea huku linawahusu wa huku na likitokea huku yanawahusu wa huku.
Leo ni siku katika siku za binadamu ni siku tatu. Ana sherehe ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufariki. Kwa hiyo katika mimi nimetimiza siku yangu ya kwanza ya kuzaliwa. Leo natimiza siku yangu ya pili ya kuoa. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu imetuambia tuficheni uchumba tutangaze ndoa. Na ndio maana leo muona tunakutana wote kwa sababu ya hii ndoa ambayo iko mbele yangu. Na iko sio mbele yangu, mbele ya watu wengi walioweza kutamani kuja kuona namna gani na mimi leo nakuwa mume wa mtu wa halali. Na niseme tu katika ujana wangu na kuzaliwa kwangu, mke wa kwanza ambaye nimefunga naye ndoa ya halali hata kwa Mwenyezi Mungu ni Sharifa Ramadhani. Kwa hiyo ni siku ambayo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ni siku ambayo ni furaha sana kwangu kwa sababu ni siku adimu na ni siku ambayo haiwezi kujirudia wala haiwezi kutokea tena. Hata kama ninaruhusiwa kuoa, sio mtu anaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wanne, lakini wa kwanza ni yeye.
Baada ya tukio hili muhimu kabisa kwa Bwana Mrimi Juma na mkewe Sharifa, hatua inayofuata sasa ni tafrija kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki kujumuika pamoja ili kuwapongeza wanandoa hawa itakayofanyika siku ya Jumamosi Disemba 3 mwaka huu 2022.
Mimi neno nalomwambia waishi kwa upendo. Ndoa ni upendo. Alivyompenda yule binti aendelee kumpenda hivyo hivyo, asije akafanya nini akabadilisha. Na pia ndoa ni kuvumiliana, yaani ukimthamini mwenzako. Sisi Wakristo tunasema kwamba mme na mke wakishaoana wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ukijua ni mwili wako, hutauwazia kufanyia mabaya. Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, atapenda kuutunza, atapenda kuuboresha. Kwa hiyo amtunze mke wake, amthamini mke wake kama anavyojithamini yeye, ndoa yao itakuwa nzuri.
Sisi BMG Media tunawatakia kila laheri maharusi wetu, ndoa yao ikawe yenye heri, mafanikio na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.